Assalamu alaikum, karibuni Juhys Kitchen. Leo nitawafundisha jinsi ya kutengeneza hii Hawaiian pizza. Ni tamu sana kama mnavyoiona na pia rahisi kutengeneza. Kwa mahitaji, utahitaji vijiko viwili vya mafuta ya zaituni na kitunguu kimoja kikubwa kilichokatwakatwa na kijiko kimoja cha thomu na tangawizi iliyopondwa, na utapika vitunguu vyako mpaka vilainike. Alafu sasa hivi naongezea kuku robo, hii ni steak iliyokatwakatwa vipande vidogo vidogo kama hivyo, na utaendelea kupika kuku wako. Unaweka chumvi kijiko kimoja, pilipili manga kijiko kimoja, pilipili nyekundu kijiko kimoja, naweka bizari nyembamba kijiko kimoja, na hii cayenne pepper naweka kama kijiko kimoja pia, na hii oregano naweka kama nusu kijiko hivi. Alafu sasa hivi naweka kijiko kimoja cha mtindi yogurt, na utaendelea kumpika kuku wako. Unanyunyiza nusu limau, maji ya limau, na utampika kuku wako mpaka aive, yani akauke maji kama hivyo. Sasa hivi tutachukua unga wetu wa pizza ambao tulishaukanda awali, na video yake iko hapo juu kama unavyoona, na utaugawa mara mbili kwa sababu tutatengeneza pizza mbili. So utaugawa mara mbili, utaugawa kwa size ya pizza unazotaka kutengeneza mwenyewe. Alafu sasa hivi utasukuma unga wako, na hapo utasukuma kwa kulingana na size ya pizza yako unavyotaka na pia unene wa pizza yako unavyotaka. Okay, kama unataka nene utasukuma nene, kama unataka nyembamba zaidi utasukuma nyembamba. Sasa hivi utachukua ile pani yako ambayo utapikia pizza yako, utapaka mafuta kama hivyo. Alafu sasa hivi utachukua ule unga wetu na tutaanza kuvuta vuta kama hivyo, na tutaweka kwenye pani yetu na tutau press yani ili wote ushikane kwenye pani yetu kama hivyo. Na sasa hivi tutachukua uma na tutaweka matundu kama hivyo. Na sasa hivi tutaweka vijiko viwili vya pizza sauce ambayo tulishatengeneza awali na video yake iko hapo juu kama unavyoona. Unaweza kwenda ukaitizama kama haujaitizama, na utapakiza kwenye unga wako kama hivyo. Unaweza ukaweka size yote unayopenda mwenyewe. Alafu sasa hivi naweka cheese ambayo nilishazigrate. Hii ni mozzarella cheese. Utainyunyiza kwenye pizza yako kama hivyo. Alafu tutamweka ule kuku wetu ambao tulishampika awali. Alafu sasa hivi naweka mananasi kama hivyo. Kama hupendi mananasi unaweza ukaacha, lakini sisi tunatengeza Hawaiian pizza inakuwa ina mananasi. Alafu tunanyunyiza tena cheese kwa juu. Na sasa hivi naweka slices za zaituni kama unavyoona, na napakiza maziwa kwenye sides za pizza yetu kama hivyo. Na utaibeki pizza kwa dakika 20 kwa moto wa 200. Na utarejelea ile process kwa ule unga wetu wa pili kama hivyo. Lakini sasa hivi naweka tu kuku na mananasi na utaibake pia. Na sasa hivi pizza yetu kama unavyoiona ipo tayari. Unaona tamu ajabu, soft kama hivyo. Perfect. Unaona na rahisi kama nini kutengeneza. Unaweza ukatengeneza wakati wowote. Kama umependa hii video naomba ulike ili nipate kujua. Usisahau kusubscribe na kubonyeza hiyo kengele iliyopo pembeni ili usipitwe na video yote nitakayopost baadaye. Na kama una swali lolote naomba uache hapo kwenye comment section below. Na pia ushare na wenzako na wapate kujifunza. Bila afya na maasalama.